Inakuwaje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, sasa hivi hapa tunavyozungumza ni kwamba mtandaoni huko mambo ni ya moto, mambo ni mazito kweli kweli, kuhusiana na Kajala Masanja pamoja na Harmonize Konde Boy Mjeshi. Penzi lao linazidi kutaradadi, penzi lao linazidi kuwa la moto, penzi lao linaenda kasi kweli kweli. Na sasa hivi hapa bwana tunavyozungumza ni kwamba kuna video nyingine tena ambayo imeweza kupostiwa hapa na Harmonize Konde Boy Mjeshi kupitia akaunti yake ya Instagram, video ile ile kipindi wako gym na nini, au sio? So naona kuna video nyingi lakini anakuwa anatupostia chache chache. Sasa baada ya kuposti bwana hizo video hapa, watu wameanza kushusha maoni yao. Kuna wengine ambao wanadai kwamba ukimtazama Kajala Masanja ni kama vile kuna kitu ambacho kafata kwa Harmonize Konde Boy Mjeshi, kwamba hana mapenzi ya dhati, sijui Harmonize ye jamaa anaonekana kama kazama sana, lakini ukimtazama mwanamke kama vile upendo unakuja alafu unakataa, mapenzi yanakuja kama yanakataa, lakini ndio hivyo. Sasa hivi watu wanasema hivyo hivyo, lakini bado wanazidi kutangaza siku ya uchumba, watu wanasema hivyo hivyo, watazidi kutangaza siku ya ndoa, watu watasema hivyo hivyo, watapata familia, watu watasema hivyo hivyo, mwisho wa siku wanazeka, watu wanasema hivyo hivyo, mwisho wa siku wanakufa. Kwa hiyo mapenzi bwana haya ni kitu ambacho huwezi ukakitambua wala huwezi ukakijaji, kwa sababu mapenzi yako kwenye moyo wa mtu. Unaweza kuona Kajala Design kama anamkataa Harmonize fulani hivi, lakini ndo hivyo, mdada wa watu kashazama, yeye ndo yuko tu hivyo hivyo. So tuangalie jamani hapo video, alafu tuje tuangalie watu wanasema nini.
Six pack. One, come on. Two, push. Three, four, come on. Five, six, seven, come on, baby. Eight, come on. Nine, 10, nice, nice.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10.
So kama ambavyo tumetoka kuangalia, huyu akaja akasema kwamba mwaka huu tutakoma mbona. Huyu akaja akasema wakifika mwakani mniite mbwa, niko pale nimelala. Sasa kwamba kama ni mbwa ni mbwa tu, tukuite nini sasa? Kwa sababu kwamba unajua mimi sina neno lolote, sina lolote, ni heta tu wa Makonde. Sema sasa kumchukia Makonde kunataka pumzi sana yani. Kwa sababu unaweza ukamchukia lakini mwamba ndo anazidi kupeta. Kwa sababu kwamba nyie mwacheni Makonde, kalia sana na kuzalilika sana jamani. Huyu akaja akasema kwamba tutapumua kwa tabu sana. Anasema usikubali kuwa na sura ya kushindia. Huyu mwingine akaja akasema Instagram kwa sasa inamilikiwa na Harmonize na Kajala, mbona mambo ni moto. Huyu akaja akasema kwamba kwa huu upuuzi sio muziki, lakini kwenye muziki wanamiliki watu wengine. Kwa sababu kwamba jamani hebu kuna muda tujaribu basi kuwa kweli. Wivu unatoka wapi? Anasema ukweli usemwe tu. Harmonize sasa hivi ndo anaushikilia mtandao wa Instagram. Kwa sababu kwamba dui la maisha ya ustani magumu sana kudaladeki. Jifikirie na utu uzima wako huo, unamuona mamako wanamshikilia mauauau na kijana mdogo, alafu sio hata babako, unajisikiaje? Yakaja akasema kwamba sasa utamuonaje mzee wakati sio mama eh? Sasa utamuonaje mzee wakati sio eh? Huyu sijui ana maana gani. Kwa sababu kwamba ukiangalia kwa umakini, hasa ukimtazama Kajala Masanja, hana mapenzi sana na Harmonize, ana lake jambo lililomfikisha hapo, lakini bwana Mshamba ameshajaa tele. Unaona bwana. So huyu hapo yeye anasema hivyo. Huyu akaja akasema kumbe na umeona yani inaonyesha kabisa Konde ndo anajibembeleza sana hapo. Huyu akaja akasema kwamba du, ningekuwa Paula ndo kwa kweli ningesikia aibu sana kuona nina mama kama Kajala Masanja jamani, du. Kwa sababu kwamba mwanamke anazalilika hivi kwa sababu ya pesa. Unamuonesha mwanangu dudu lako alafu nikurudie kweli.
Wanawake na pesa ni hatari kwelikweli. Huyu akaja akasema kitu range mama, kitu range. Ndo kila kitu. Huyu mwingine akaja akasema wewe unajitambua sana na bwana ulionaye, ushikilie, kwamba wewe unajitambua sana na bwana ulionaye ushikilia nati vizuri. Anasema bora utu wako kuliko pesa au kitu. Kwa sababu kwamba jimu imevamiwa, huyu akaja akasema kwamba tutakoma ila wataachana tu. Kwa sababu kwamba hii kapo yao ni tamu lakini inanoga vacation na sio za mchezo. Kwa sababu kwamba kwani hao ni lazima wagandane kila mara, wamekosa kazi ya kufanya jamani. Kama mnapendana mnapendana tu. Mbona kama wanatumia nguvu nyingi sana kujionesha. Huyu akaja akasema kwamba watakoma wao, mie aku anasema yangu yananishinda, yangu yananiendea alhamdulillah. Huyu mwingine akaja akasema yani sasa hivi anayerekodi kazi anayo, maana Makonde anataka kila tukio lirekodiwe. Haya bwana, kwamba Makonde anataka kila tukio lirekodiwe. Kwa hiyo anayerekodi kazi anayo. Anayerekodi kazi anayo, kwa sababu Makonde anataka kila tukio lirekodiwe. Hapa mwingine akaja akasema Kajala pokea simu unielekeze huko ulipoenda, Asa kwamba Kajala yapokea simu nielekeze huko ulipoenda, maana dia ex wengine wana fedha jamani, turudi. Huyo mwingine akaja akasema kwamba kwa kweli tutafute viti tukae. Huyo mwingine akaja akasema mtajua hamjui, lakini ndio penzi linazidi kusonga mbele. Huyo mwingine akaja akasema Kajala na wowowo, kwa sababu kwamba na tattoo kamchora jina. Mwingine akaja akasema hawa Sudi watapigana eti watapigana mashine hadharani. Huyo mwingine akaja akasema kwamba kupendana ni raha jamani, du. Akaja akasemaje huyo? Akasema na eti Kajala anatumika, mimi nitumike tu, but I'm getting what I needed. Wacha wanitumie hadi nikufe, lakini I'm getting what I needed. Huyo mwingine akaja akasema Renji najibu maombi kuliko eti kuliko hata Yesu. Kwa sababu kwamba chombo ya fundi na deki sambwanda kama lote shenzi type na mtakoma kweli kweli. Kwa sababu kwamba tuone anasema kwamba sasa hivi mazoezi yametaradadi. Sasa hivi mazoezi, kwa sababu kwamba kwa hiyo hakuna kitu kingine cha kuzungumzia jamani, na tofauti na mapenzi ya Kajala na Harmonize. Ila hii nchi jamani. Hizo ni baadhi ya comment za watu ambazo wameweza kudondosha. Wewe sijui una maoni gani, weka comment yako hapo chini. Na sisi tutapita nao, lakini kwa wewe ambaye bado hujasubscribe, subscribe sasa kwa taarifa nyingi zaidi.